Hello guys, hello my people. Umekula ama unalala ama uko kazini? What are you doing? Welcome back to Nelly TV. As you watch me, please just show me your love by subscribing, liking and commenting. Na kila kitu tunasemaga itakuwa sawa. So my people, Charles alirudi. Sasa hii tulisema hakuna kudoubt, wacha tufanye kazi kwa pamoja. Mmoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wacha tufanye kazi pamoja. Let us hope hata tusaliti tena, maana akijaribu sasa tunamfukuza fukuzanga akiendanga, eh? Tunamtembeza kiatu, asijaribu tena. Asijaribu tena, usaliti aondoe kabisa. Maana sasa hivi wanakuja kufanya kazi na DCI Frederick. Eh? Watafanya kazi na DCI Frederick. Kama Freddy hayuko, Charles anakuja. Kama Chalo hayuko, Freddy anakuja. Kama Freddy na Chalo hawako, Jared anakuja. That is kama atakuwa hana job. Najua sasa hivi siku hizi Charles nani Jared ameshikana, kupata Jared ni ngori. Ameshikana. So unajua Charles amekuanga kwa magaidi. Na kwa magaidi wako on your marks, get ready, go. Kwa magaidi hawa wananga ati kurelax. Hawa wananga ati tukae tukunywe tujienjoy. Wao wako haraka ya kutafuta mtu watoe figo, wana haraka kusafirisha mzigo iende Vietnam, wako na haraka ya kwenda kudungwa masindano inaisha kwa mwili. Hiyo ndio kazi wanafanyanga. So wakati Charles ametoka huko, hata hajapumzika, ndio huyo akaitwa studio na akavamiwa na akina nani? Bravo. Wakampiga. Mungu ni mwema, akamrudisha roho yake. Praise to God. Mungu alirudisha roho yake. Akaenda hosi, amerudi. Lakini amerudi hajapona vizuri, na amekuja mission ya kutafutia Fred bunduki. Maana Fred ni vitu zake zilibaki kwa socks, bunduki na watch, saa ya mkono. Hizo vitu tatu zilibaki kwa mganga. But mi najua Joshua, Pastor Joshua ameomba hizo vitu zitapatikana. Maana alisema wataombea tu, then hata wakienda huko watapata waganga wamelala na wanachukua hizo vitu. Lakini let's hope kila kitu itakuwa sawa. Wacha tuone kama Charles walipata bunduki na vitu zingine hizo, tutashukuru Mungu. Tutashukuru Mungu kabisa. So huyo gaidi mwenye alikuwa pale akichota maji, it means the way huyo gaidi alikuwa na behave, it means wamepeana warning. Bravo amepeana warning wakiona mtu anaitwa Charles. Mbona huyo kijana, mbona huyo gaidi akaharibu simu yake? Mbona? Maana anajua wataangalia messages. Na ni kama Bravo amemwambia wako na weakness ya kuangalia simu za watu messages. Make sure siangalie simu. Make sure they don't check your messages. So huyo kijana akaamua kuharibu simu. But kuna mambo makubwa kwa ile simu. Kuna hayo mambo makubwa. Huyo kijana ako na nguvu. Sasa hebu niulize, kama Senior Dev angeenda na Charles, sasa hizi tungekuwa tunaimba siku hizi stories zingine. Charles angefanyaje? Tungesikia tu Charles ameuawa. Maana huyo kijana angempiga kwa angemweka pale chini hivyo, labda amnyang'anye bunduki ampige nayo. Yaani saa zingine, hey, watu wangu, Senior Dev fans, walai tunaombanga Mungu wa kweli. Tunaombanga Mungu aliye hai. Tunaombanga Mungu ambaye bado anatusikia. Ako kila mahali. Ukiongea na yeye atakusikia. Kama sio Senior Dev, can you imagine what could happen there? Hebu imagine, it's either angepelekwa ndani ya maji pale, eh? Wangempeleka ndani ya hiyo mto, ama angemnyang'anya bunduki na mpige risasi. Na then najua sahi Bravo alitaka kuua Charles.
Na hata wakati aliona Charles ameamuka, amshua hiyo video kama aliona Charles ameamuka, amshua penye ako alishtuka. Bravo alishtuka. Maana Bravo alienda akijua amemaliza Charles. Kwanza alimshika hapa. Akasema, ah, huyu ameenda. Najua alishangaa sana kuona Charles bado anapumua. Unajua anashangaa bado anashangaa saa hii. Hmm? So hiyo area hao magaidi wa pale wa ile area ni kama wamepewa msomo na Bravo. Sio bure. Mbona huyo gaidi avamie tu Charles na bado hata Charles hajasema kitu nyemleta na anamvamia? Why? Why? Hawa magaidi saa hii wako prepared. Hmm? Na uzuri Charles alikuwa na backup. Thank you. Thank you. At least saa hii tuna improve. Saa hii mtu atembeange tu peke yake ovyo ovyo. At least saa hii tuna improve. But hata kama angeenda peke yake na kuwe na hiyo backup, kitambo hiyo backup ifike, ma labda hata huyo gaidi angekuwa mmnyang'anya simu. Hmm? Huyo gaidi labda angemnyang'anya simu, angehitaji backup. But we thank God. Mungu alisaidia, Senior Devil alienda naye. We! Tuombe mambo itakuwa sawa. Tuombe Charles. Yes, sahii hakuna, tumesema hakuna kudoubt, hakuna mambo na dilema. Ah ah. Sahii tunaombea Charles akuwe strong. Hmm? Unafaa Charles ilifaa akishapona aende one week ama 2 weeks, arelax mwili, akule vizuri, again nguvu, ndiye arudi mission. Lakini hata mkiona gaidi akimwangusha, tunaelewa bado ako weak. Yeah, Charles bado ako weak, hajapona vizuri. But let's hope for the best. Let's hope for the best. Mimi sina mengi, acha mimi niende nilale, tuonane kesho. Hmm? Huku ni joto tu, hakunanga kitu ingine huku. Wewe kama uko hapo unaonanga mvua hata siku moja, shukuru nani? God. Shukuru Mungu. Sisi hapa tunatamaningi tu mvua hata tone. Hey, bye bye people, subscribe.